Wiki moja baada ya Rais William Ruto kutoa amri ya kwanza mwaka 2023 akifanya mabadiliko ya majukumu katika baadhi ya wizara muhimu katika baraza la mawaziri, hatua ambayo ilionekana kama njia mojawapo ya kumaliza utata baridi wa majukumu uliokuwepo kati ya naibu rais Rigathi Gachagua na waziri mwandamizi Musalia Mudavadi, Rais William Ruto hii leo ametetea uamuzi wake. Rais Ruto amekanusha kuwa hatua hiyo haikulenga kummaliza kisiasa naibu rais Rigathi Gachagua, ambaye anasema kuwa amejikita kuhakikisha kuwa anasambaratisha makundi ya walaghai na matapeli ambao wamekuwa wakiwakandamiza wakulima.
Mumesikia ya kwamba hiyo kazi ya kupanga na kufukuza wakora na matapeli na brokers katika hiyo kona, huyu deputy president ataongoza. Na nimempatia hiyo kazi kwa sababu najua anaweza, na kwa sababu mimi najua roho yake, anapenda watu wadogo na atashughulika hiyo kazi ifanyike.
Rais Ruto hata hivyo amemtaka naibu rais Rigathi Gachagua kuendeleza juhudi zake za kupambana na matapeli haswa katika sekta ya kahawa, majani chai na hata maziwa bila kuwa na wasiwasi.
Naona kuna watu wengine wanaendesha propaganda ati nimempatia hiyo kazi ati ndio yeye, ati ni mtego, ati ndio yeye aanguke. Kwani huyu deputy president akianguka mimi nitakuwa nasimama? Si huyu akianguka hata mimi nimeanguka? So na wale wanajaribu kupinga yeye asifanye hiyo kazi is because they know hawawezi kuleta mchezo pale.
Katika mabadiliko muhimu aliyofanya Rais Ruto katika baraza lake la mawaziri, kando na naibu rais Rigathi Gachagua kusimamia taasisi muhimu kama vile tume ya usimamizi wa mto Nairobi na kamati ya ushauri wa kaunti, naibu rais alitwikwa jukumu la kusimamia kamati ya utekelezwaji wa mabadiliko katika sekta ya kahawa.
So bwana Deputy President, move with speed. Hiyo watu wote wakora na watapeli na wale wote wakwende kabisa. Yes. Ndio raia na wananchi wale wa kahawa, wale wa chai, wale wa maziwa wapate haki yao, tupeleke Kenya mbele na tutumie chai, kahawa na maziwa kupanga mambo ya agro processing, value addition, kupanga ajira na kupanga pesa iingie kwa mfuko ya wananchi na tujenge utajiri wa taifa letu la Kenya. Tumekubaliana jameni?
Hao watu wameumiza wakulima. Tukianza kupambana na hao rais, ukisikia wanalia, we angalia pande ile ingine, wacha mimi ning'ang'ane na hii watu vile umeniambia kwa niaba hao wananchi. Tung'ang'ane na hao ama tuachane na hawa? Hao makatel na mabroka wenye mabenki kubwa kubwa na pesa mingi, ingine wameficha ng'ambo. Sasa hii watu wako na pesa mingi na ile ya mkulima wanataka. Haiwezekani.
Waziri mwandamizi Musalia Mudavadi naye alitwikwa majukumu ya kuhakikisha serikali imetekeleza majukumu yake kulingana na ahadi walizotoa kwa Wakenya wakati wa kampeni.
Sibling rivalry is normal in politics. When you create a position of prime minister and a position of deputy president, certainly there's going to be some little friction between the deputy president and the prime minister. We witnessed one between Kalonzo Musyoka, then vice president to Kibaki, and Raila Odinga, prime minister of the coalition government. These are always there. As to how they will continue playing out depends on how crafty the president is, on his long-term game.
Kulingana na mdadisi wa siasa Herman Manyora, hii inaweza kuwa njia mojawapo ya Rais William Ruto anatumia kujiendeleza kisiasa kupitia mrithi wake baada ya kipindi chake cha urais kufika tamati.
The president could as well be thinking of making Mudavadi his successor. That's also possible. So if that is his game, he will know how to navigate it. But if he doesn't want to do to Rigathi Gachagua what Uhuru did to him, then he will stick with Rigathi Gachagua. That means you would be telling Mudavadi, because you are 61, 62 years old, I do 10, Gachagua does 10, then you will never be president of the Republic of Kenya. It's not an easy thing.
Davis Mberia, Runinga ya Ebru.
Basi.